Jukumu kubwa la baraza hili ni kusimamia na kushauri utekelezaji wa mambo ya kisera na miongozo katika sekta zinazodhibitiwa na EWURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matazamio ya serikali kwamba EWURA itaendelea kufanya kazi zake kwa kuongozwa na sheria na sera zilizopo, na baraza linaelewa kwamba matakwa ya sheria yanaitaka EWURA kushirikisha wadau wote wa muhimu katika kutoa maoni kwenye michakato ya mabadiliko ya gharama za huduma. Na ndio sababu tunataftishi siku ya leo. Na hivyo baraza liko hapa kwa ajili ya kushuhudia na kushiriki. Tunashuhudia kuona kwamba taratibu za kisheria zinafuatwa, lakini pia tunashiriki kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kutoa maoni ya baraza lenyewe baada ya kupitia ombi la DUWASA la kubadilisha gharama za huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina sera katika sekta mbalimbali, na kwa sababu siku ya leo tunaongelea masuala ya maji, kabla ya kutoa maoni ya baraza pia niruhusu niwaambie kwa kifupi kabisa kuhusiana na sekta, malengo ya sekta, malengo ya sera ya taifa ya maji. Malengo makuu, au tukisema kwa sentensi moja, sera ya maji ya mwaka 2002 ina lengo la kuweka mazingira mazuri na kuhakikisha upo muundo mzuri wa kitaasisi ili sasa kuwe na huduma bora ya maji safi na maji taka, hususani kwa maeneo ya mijini, ambayo ndio kitu kilichotukusanya hapa leo. Tunaenda sasa kwenye maoni ya baraza kuhusu ombi lililowasilishwa na DUWASA la kubadili bei za huduma. Na kwa kweli sisi tulivyolisoma lile ombi ni ombi la kupandisha, kwa sababu kubadili huenda wangeomba hata kushusha, lakini tuliona wameomba kupandisha gharama za huduma. Tunaungana na wasemaji waliotangulia kupongeza hususani kwa mpango mzuri wa biashara ambao ulienda sawa na matakwa ya sera ya maji ya taifa, na tunawapongeza kuwasilisha maombi yaliyozingatia Tariff Application Guideline inayotolewa na EWURA. Lakini pamoja na pongezi hizo, baraza halioni sababu kwa nini Mamlaka ya Maji Dodoma inakusudia kuongeza bei ya hususan kwenye eneo la maji taka cesspit empty charges kwa kiasi kikubwa sana kutoka 15,000 mpaka 25,000, lakini vile vile bei za kunyonya maji taka kutoka wastani wa 60,000 mpaka zaidi ya mara mbili ya bei hizo, na wamefanya hivyo bila kujali athari kwa watumiaji. Pamoja na kwamba baraza lingependa kuona DUWASA ikijiendesha kwa ufanisi, lakini ni muhimu kuangalia uwezo wa wateja wenu wa kumudu ongezeko kubwa la ghafla. Kwa hiyo maoni ya baraza kwenye swala hilo, ongezeko hilo liwe la uwiano kwa miaka yote mitatu. Maoni mengine ni pamoja na baadhi ya takwimu ambazo tumeziona katika mpango biashara zinakinzana. Kwa swala hili baraza liiombe EWURA isaidie DUWASA katika kufanya uchambuzi stahiki kwenye takwimu zao za mpango biashara ili sasa ziweze kuleta uhalisia katika kukokotoa ongezeko la bei. Vile vile baraza limebaini kuwa DUWASA wameeleza mji wa Dodoma unapata maji kwa asilimia 85 na wana mpango wa kufikisha asilimia 95 ifikapo mwaka 2025. Kimsingi baraza linaona lengo hilo sio halisia sana kwa sababu watumiaji wengi waliounganishwa hawapati maji, lakini vile vile huduma inatolewa sio kwa masaa 24, wengine wana mgao mara tatu kwa wiki, wengine mara moja. Kwa hiyo baraza lingependa kuona DUWASA inajiwekea lengo ambalo lina uhalisia zaidi. Vile vile baraza limebaini kuwa Mamlaka ya Maji Dodoma inalenga kupunguza upotevu wa maji kutoka asilimia 30 iliyopo sasa hadi asilimia 24 ifikapo mwaka 2026. Taratibu za kimataifa.
Pamoja na taratibu za EWURA zinaitaka mamlaka ifikishe upotevu wa maji usiozidi 20%. Kwa hiyo ni maoni ya baraza kwamba mamlaka ya maji ya Dodoma ilenge kuhakikisha inakidhi takwa hilo la kisheria. Aidha, kupitia uchambuzi wa maombi yaliyowasilishwa, baraza lilibaini mamlaka haikuambatisha taarifa ya mkaguzi wa mahesabu iliyofanywa na mkaguzi mkuu wa serikali, yani CAG. Baraza linaishauri EWURA iwakumbushe DUWASA pamoja na mamlaka zingine zinazoendelea kuleta maombi ya kubadili bei za maji, kila wanapowasilisha maombi hayo ya marekebisho ya bei wasiache kuambatisha taarifa ya ripoti ya mkaguzi wa mahesabu yenye maoni ili angalau ya miaka angalau mitatu ili kuwezesha wadau husika kujua mwenendo wa mapato ya mamlaka na mwenendo wao kiutendaji. Baraza limebaini kuwa kwa kuwa mamlaka ya maji sasa imeanza kupewa jukumu la kujitegemea kwa gharama zote na inatarajia kuendelea kutoa huduma bora, basi inatakiwa kuweka msukumo katika kuimarisha uhusiano mzuri na wateja wake. Na sasa kwa kushirikiana na EWURA, baraza linawashauri muendelee muimarishe eneo la utoaji wa elimu ili wateja wenu wafahamu na wajue ni jinsi gani wanaweza kufuatilia haki zao kama wateja. Mwisho, kwa kuwa wasilisho la Dodoma kwa kuwa wasilisho la mamlaka ya maji Dodoma limeonyesha kuwa bei zilizopendekezwa zitaiwezesha mamlaka hiyo kuongeza mapato na kujimudu zaidi kiutendaji, basi baraza linaamini kuwa Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA ikikamilisha ukokotoaji wa bei hizo na kuwapatia bei ambayo imekokotolewa kitaalamu, basi DUWASA itatekeleza kwa vitendo malengo itakayopewa ili wananchi wa Dodoma waweze kuendelea kupata huduma bora iliyokusudiwa baada ya mabadiliko ya bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha.